Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV. Nakuletea vitu hapa, vitu ya ukweli, vitu moto moto. Like the video, share the video, subscribe the channel. Hii Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Hapa ndo utapata vitu ya ukweli paka unanichukia. Hapa ndo utapata vitu ya ukweli paka unakasirika. Hapa ndo utapata vitu ya ukweli paka unanitukana. Hapa ndo utapata vitu ya ukweli paka unanisengenya. Paka utapata vitu ya ukweli paka una unsubscribe the channel. Na hapa ndo utapata vitu ya ukweli paka una subscribe the channel. Na hapa ndo utapata ukweli na kuweka free. Na hapa ndo utapata ukweli ambao inakufunga. Na hapo ndo utafunguliwa macho. Na hii kitu nataka kuongea, hakuna mtu yeyote amesawahi ongea. Ni mimi tu nataka kuongea kuhusu juu ya watu wanafanya loyalty test hapa Kenya. Kuna wale wanajulikana kama hawa public, kuna wale hawajulikani kwa public. Kuna wale hao najua jina zao, kuna wengine sijui jina yao hapa. Wote nimeweka hapa. Nyinyi wote mmewaona, nyinyi wote mmetazama channel zao, nyinyi wote mmesikia vile wanaongea, nyinyi wote mmesikia vile wana approach watu. Hawa ndio vijana na hawa ndio pia madada wanafanyia watu loyalty test. Hawa ndio wanafanyia watu loyalty test. Na loyalty test yao, wakati loyalty test ilianza, watu waliamini sana loyalty test. Watu walisema hii kitu ni ukweli. Watu waliamini hii kitu sana. Mpaka hii sasa hii kitu pale imefika sasa hii. Hii loyalty test na gani sasa hii kuna almost 3 years only 2 years tangu anze. Lakini ya Kenya bila inafanywa sasa hii si loyalty test. Ni vipindi. Ya Kenya sasa hii bila inafanywa sasa hii si loyalty test, ni movie. Ya Kenya bila sasa hii inafanywa si loyalty test, ni Afro cinema. Sasa hii ya Kenya bila inafanywa sasa hii si loyalty test, ni Hollywood. Sasa hii Kenya loyalty test bila inafanywa sasa hii si loyalty test, ni Bold and Beautiful. Kwa sababu gani? Hakuna loyalty test inakuwa na watu members, umeclude kila mtu. Nyanya ako ndani, sanganzi ako ndani, jirani ako ndani, kila mtu umeweka kwa loyalty test. Kwani movie una act? Kwani kipindi una act? Kwani Hollywood una act? Hawa watu siku hizi nafanya loyalty test ya Kenya wameongeza propaganda nyingi ndani, wameongeza uongo nyingi sana, wameongeza vitu fake sana, mpaka vitu zao imekuwa inaitwa script. Hani wanajitengeneza ni kama setbook wanatengeneza, alafu wanakuja kusomea watu. Ni kama setbook wanaletea watu kwa social media kuambia watu ni loyalty test. Kwa sababu gani? Bile inaanza, bile inaendelea, mpaka bile inaisha, unashangaa kuna kitu ina miss, kuna ukweli ina miss, inachanganya watu bila hawa vijana unaona hapa. Mimi nawaambia leo na kuna mtu alishawahi sema, wacha niseme hata kama watakasirika watu wakasirike, lakini ukweli sema ukweli free. Na nilisemanga wakanipiga vita, na sahii bado tena narudia. Loyalty test ya Kenya sahii hapana, siamini, wako na uongo. Loyalty test ya Kenya sahii inafanywa, hizi ni mascript tupu. Hizi ni vipindi wanatengeneza hawa watu wote. Loyalty test ya sahii iko Kenya si loyalty test ya ukweli. Hii loyalty test iko ya Kenya sahii si ya kufundisha watu. Hii loyalty test hii iko hapa hapa ni kukon watu. Hii loyalty test iko Kenya hapa ni kutafuta pesa kwa YouTube. Hii loyalty test hii iko Kenya hapa ni kutafuta pesa kwa WhatsApp group wametengeneza. Hii loyalty test hii iko hapa sahii hii ni kutafuta mafans kwa Instagram wametengeneza. Hii loyalty test hii iko hapa Kenya, hii ni kutafuta tu pesa kwa memba zao. Hii ni kutumia mafollowers vibaya, kuambia wapige harambee, kuambia watoe usaidizi, kuambia wafanye hivi, kuambia wanui hivi, kuambia tusaidie watu fulani. Loyalty test ya sahii Kenya inafanywa si loyalty test ya zamani bila ilianza. Sahii wameharibu. Sahii wameingia mambo ya pesa kuliko ya ukweli. Sahii wameingia mambo ya script kuliko ukweli. Watu nafanya vitu ajabu. Watu nafanya vitu ya ajabu ili apate pesa kwa fans zake, wampigia harambee. Watu nafanya vitu ya ajabu ili wapate mapesa kwa mafans zake ili amtolee sadaka.
Watu nafanya vitu, wameongeza uganga ndani, wameongeza mambo ya kidnap ndani, wameongeza mambo ya hospitali ndani, wameongeza mambo ya ugonjwa ndani, wameongeza mambo ya DNA ndani, DNA test ndani, wameongeza mambo ya church ndani, wameongeza kila form ya kutafuta pesa kwa wafuasi wako, wameongeza kila form ya kutafuta pesa kwa wale ambao wana watch. LOYALTY TEST ya Kenya imekuwa ya ukora. LOYALTY TEST ya Kenya imekuwa ya uongo. LOYALTY TEST ya Kenya imekuwa ya vituko. Hao watu wote unaona hapa wako na hiyo ukora. Tena hizo vitu zao wanafanya the end of the month, the middle of the month. Hiyo kwa sababu wanajua area hiyo ndo pesa natoka. Wana target wale ambao wana watch. Na kuangalia wale ambao wana watch LOYALTY TEST ya Kenya. Si Kenya. Wale ambao wana watchanga hii Kenya sana si wa Kenya. Ni Kenya ambao wanaishi abroad. Ni Kenya ambao wanaishi nje ya nchi. Ndio wana watch sana LOYALTY TEST. Kwa sababu wako lonely, kwa sababu wako bolingo, kwa sababu hawana kitu ya kufanya. So hao ndio wana watch ma LOYALTY TEST ya Kenya. Ukiangalia sana watu na watch ma hizi ma LOYALTY TEST ya watu, utapata ni wafanyikazi ambao wako Qatar, Saudi Arabia, utafanya ni watu ambao wako US, utafanya ni watu ambao iko Germany, utapata watu ambao iko kwa nchi za nje, si Kenya. Ukiangalia numbers wa Kenya ambao wana watch LOYALTY TEST ni kidogo sana. Hata iwezi fika 50%. Inafikaga kama nimeenda sana ni 17% au 10%. Wale ambao wana watch hii LOYALTY TEST ni watu ambayo ni Wakenya wanaishi abroad. Ni Wakenya ambao wanafanya kazi nje. Ndio hao watu wanapata chance ya kuchezea akili, wanapata chance ya kuwagonga. Hawa watu wanafanya LOYALTY TEST, hakuna mtu ya ukweli, hakuna mtu hana script, zote ni script, zote ni kipindi. Enda ufanye uchunguzi yako, mimi nifanye uchunguzi yangu, na nimekuambia ukweli yangu, au nimekuambia my thought, au nimekuambia vile nafikiria. Wewe uko na chance kusema vile unaona. Unajua hakuna haja kuficha ukweli na ukweli imeshatokea. Hao wote mnaona hapa wametengeneza group ambao wanaangalia channel zao, wanatoa pesa huko. Hizo pesa wanatoa, sijui tunasaidia mtu fulani, sijui nakoa mtu fulani. Ni ukora tupu. Wanatumia njia ambao wamekuwa nao popular kupata pesa kwa watu. Si pesa ya YouTube peke yake wanategemea, mpaka pesa zile za kupiga harambee. Hebu angalia hizi LOYALTY TEST, ni LOYALTY TEST gani ilisimamisha boma? Tangu hawa waanze kufanya LOYALTY TEST, LOYALTY TEST gani imesimamisha boma? LOYALTY TEST gani imesaidia boma? LOYALTY TEST gani inaita mafundisho? Mafundisho gani unapata kwa hawa? Hizi vitu zote ni